Namba 2, huduma za chumba cha uzazi, au naweza nikasema kwamba ni chumba cha kufyatulia injini. Ukifika pale, cha kwanza wanakwambia leta mipira. Ukisema kwamba mipira iko wapi, sina mipira, leta 7500. Yaani kila mpira wanakuzia 1500 kwa paketi 5. Badala ya ile sera ya taifa kwamba mzazi anapata huduma bure. Na wala sio sijui namna gani. Mimi mwenyewe nilipeleka mke wangu mwezi wa 5 kujifungua, na hili likajitokeza, lakini nilimkatalia yule nesi kwamba siwezi, kama hutaki acha. Kwa kweli hili linaumiza, maana unaweza ukaniona kwamba huyu mbona ni mzee, lakini mbona bado anazaa. Nilichelewa kuoa mheshimiwa. Haya, kuna dawa za minyoo shuleni. Hivi kweli wewe sasa hivi mkuu wa mkoa, watoto wananywesha dawa bila kupimwa na daktari? Haya, leo wewe unaweza ukapewa dawa za asma bila kupimwa? Maana tunaomba daktari hawa anathibitisha hawa wana minyoo.
Wa kitu kinaitwa delivery kit. Ule mfuko mama anaanza kununua vifaa vyake vidogodogo, na vifaa vile ni kwa ajili tu ya dharura, maanake sio lazima mama mwingine anapata matatizo akiwa njiani, lakini lazima awepo na ule mfuko ambao una gloves, una mabomba ya sindano na vifaa vingine kama pamba, dawa za kukata damu, lakini kwa utaratibu na sera inahusu mama mjamzito. Hakuna kitu kama hicho mama anaambiwa leta gloves kwa shilingi 1500, gloves 5 kwa 7500. Naomba nijibu. Mkizomea hamtapata majibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa na kampeni ya umezeshaji wa dawa za minyoo na kichocho kwa watoto wenye umri wa miaka 5 mpaka 14 ambayo imefanyika tarehe 23 na 24. Tumie nafasi hii kuwasihi wananchi na kuwaomba kunapojitokeza chanjo au dawa ambazo zinakinga watoto wetu, na hasa hasa pale ambapo serikali imegharamia dawa zote bila kuhusisha wazazi kutoa chochote, ni waombe wananchi, fursa hizo zinapotokea tuzitumie. Dawa hizi ni kampeni na ni dawa ambazo zimethibitishwa na mamlaka zetu za kitabibu na kujiridhisha kwamba hazina madhara. Mimi nimeshuhudia wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo, na wataalamu walikuwa wanapima watoto kabla ya kumeza. Kwa hiyo mtoto mwingine alikuwa anapewa viwili vidonge, mwingine anapewa kimoja. Kwa hiyo hakuna kwamba watoto hawa wanameza dawa hizi bila kupimwa. Wakati mwingine si vizuri, tunaweza tukawa tunapotosha na kujikuta tunasababisha matatizo.
Watoa huduma katika hospitali na vituo vya afya, mmesikia changamoto zilizopo. Kusikia pia, hata kama halina ukweli au linasemwa, sisi ni silaha muhimu sana kwenda kulifanyia kazi. Kusikia tu, liwe lina ukweli halina ukweli, liwe katika ajenda letu ya kufanyia kazi. Gloves zinauzwa haziuzwi? Utasema haziuzwi, lakini hakuna aliye mkamilifu. Mnaweza kuwa wote mnaamini haziuzwi, lakini anatokea mmoja anauza, na akitokea mmoja maana yake kishaichafua serikali. Kama huyo mtumishi mwingine ambaye ameweza kumdanganya mtu kwamba bima yako haifanyi kazi, halafu unatoa hela keshi, halafu bima hapo hapo inasoma, huyo anaichafua serikali. Kwa hiyo mimi niseme tu, yote hapa sisi kama serikali ni kuyachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tutoe huduma inayostahili kwa wananchi wetu.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.